Naam, karibu tena. Sera za Wizara ya Elimu huagiza kwamba watoto wanaoanza masomo ya chekechea wafunzwe kwa kutumia lugha ya mama. Inaarifiwa kwamba sera hii ilitungwa mnamo mwaka 1976, lakini utekelezaji wake umekuwa ukikumbwa na changamoto kadha wa kadha. Kamche Menza alitembelea shule kadhaa katika kaunti ya Nakuru na kubaini kwamba ni vigumu mno kwa walimu wa chekechea kutumia lugha ya mama, na sasa anatupambia makala yetu maalum ya elimu na taaluma.
Wacha tuhesabu. Moja, tuanze moja.
Ni wanafunzi wa chekechea shule ya msingi ya Kenyatta, Nakuru mjini.
Pige makofi.
Masomo yanaendelea.
Ya sawa. Aya, mtu akuje hapa ananihesabia 9 counters. Na kuchagua usikuje kama sijasema ukuje. Very good.
Ni dhahiri kuwa lugha inayotumika hapa si ya mama,
Hebu tuihesabu tuone kama imefika. Tuanze moja.
bali lugha ya taifa Kiswahili.
Kwa language tunauliza mzazi kama mtoto anajua kucommunicate na Kiswahili.
Tukasema head ni nini? Head ni kichwa. Shoulders ni nini? Shoulder.
Taswira si tofauti katika shule ya Kiamaina viungani mwa mji wa Nakuru.
Guza macho yako. Haya, ears ni nini? Masikio.
Walimu wanasema lugha wanayotumia hapa ni Kiswahili,
Hands, hands, guza hands zako ama unionyeshe hands.
mwelekeo tofauti na kanuni za Wizara ya Elimu.
Inakuanga haraka sana. Kwa mfano kama ni Mkisii na umfundishe Kikisii, lakini sasa hapa town hataelewa, tena itakuwa vigumu.
Sana sana kuna wengi ambao ni wa karibu kulingana na venye wamezaliwa. Nikitumia Kikuyu kuongelesha mtoto, unaona na ashiki ambacho ninamuuliza ama ambacho ninamwambia, anapotea.
Ati aniandikie namba 5. Amepata?
Sera hii ya wizara inataka walimu watumie lugha ya mama kwa watoto wadogo wanaojiunga na shule za chekechea, wakieleza kuwa itamsaidia mwanafunzi kuelewa vyema kwa kuwa anaelewa masomo haraka kwa sababu mwalimu anawasiliana naye kwa lugha ambayo amekuwa akiitumia akiwa nyumbani na mamaye. Wizara ya Elimu pia inaungama kuwa mataifa yanayoendelea na ambayo yanatumia lugha ya mama katika masomo yamepata maendeleo makubwa zaidi kiuchumi na ukuaji kijamii.
Aya, na kwa Kiswahili tulisema inaitwa namba 4.
Lakini je, ni kweli kuwa wanafunzi wa chekechea wanapofundishwa kwa lugha ya mama wanapata urahisi wa kuelewa masomo?
Swahili is the mother tongue of all the cosmopolitan towns in Kenya. But these other places, I think it will work very well because when I was young, I also learned in my mother tongue and it really helped me understand quite easy. And by the time English is being introduced, I already can relate many things from my mother tongue.
The what standard 1 to standard 3, we were teaching in Kikuyu. And it was very easy for these children to understand. So I'm saying if it is the actual mother tongue from the origin of the child, it is very easy.
Ni dhahiri kuwa kanuni za serikali kwamba watoto wanaoanza shule wawe wakifunzwa kwa lugha ya mama zinakumbwa na changamoto si haba. Changamoto kuu ni kwamba maeneo mengi ya nchi yana mchanganyiko wa jamii nyingi, hivi kwamba lugha inayotumiwa ni Kiswahili. Na sasa walimu wanauliza maswali kuhusu ni vipi sera za kutumia lugha ya mama zitakavyotekelezwa ili watoto wote nchini wanaojiunga na shule wafunzwe katika lugha ya mama. Kamche Menza, KTN Leo, makala ya elimu na taaluma.